Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here. Now, Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani. Ingia hapo. Sasa tuone sasa.
Na wote wanafanya hivi, wanamulikwa na atakuwa akiwatoa mpaka kule.
Si ndio mama?
We,
Si useme maneno yale unasema.
Niko hapa mambo.
mimi nakuuliza ulikuwa wapi?
Mimi nakwambia nilikuwa town.
Unajifanya. Ehe.
The whole day.
Ulikuwa town? Are you serious?
Yes, my people, kama kawa kama dawa tunasemangani shukran kila wakati for subscribing and supporting this wonderful and beautiful channel. Road to 200,000 subscribers for hii channel, na hii channel ni 100K, road to 100K subscribers. So keep on subscribing mpaka tufikie pale ambapo tunakuomba mtufikishe. Na we are still here with mom. Mom amejama, hata hataki kuongea. Sijui itakuwa aje, but vile tu itakuwa hivyo hivyo ndo tutakuwa nayo, na hivyo ndo tutakabidhiana nayo vivyo hivyo vile ilivyo. So kama kawaida umesikia knock, na ukisikia knock ingia ingia. Nafikiri vijana wangu wamemwendea mzee. Tunakuanga na gate pale, nakuanga na password kila kitu, so lazima ukuje uweke password ndio useme mahali penye unaelekea. Karibu mzee wangu.
Karibu gani? Ni karibu gani unamwambia karibu? Mzee anajifanyanga hapa ati.
Acha nikuweke hii hapa.
Karibu gani sasa?
You look so smart, eh?
Ni kazi yangu je, wacha kushinda ukimwambia smart. Ndio sasa hangaika na gani? Wacha.
Mzee. Leo umekuwa namna gani? Siku imekuwa namna gani leo?
Ndio, siku ilikuwa mzuri.
Okay.
Hakuna mbaya.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri.
Mom, wacha tu niwapee nafasi kidogo muongee wewe mkoa wawili.
Huyu tutauana huyu je.
Please.
Huyu. Huyu anasikia kama huyu.
Mama sana.
Huyu.
Wacha kwanza hata nitoke na hii hapa. Sitaki kesi. Tafadhali. Mama.
Mimi hakuna wakati nitaweza kuzungushwa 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 kama malenge.
Mzee, kuna maneno yametokea leo ambayo hatujui yameenda namna gani, lakini tunakuomba umsikize mama na umjibu tu na heshima.
Nimekataa. Nimekataa.
Ni kweli eh? Tafadhali.
Leo ulikuwa wapi?
Leo.
Leo niambie na uniambie ukweli. Ulikuwa wapi leo?
Nilikuwa nimeenda town.
Alafu
Kwani kuna nini?
wacha kushinda ukisema genyi kunya nyinyi. Kuuliza ati ulikuwa tao? Si umeniambia ulikuwa tao?
Ndio.
Uko na hakika ulikuwa tao?
Ndio.
Gai! Mzee umekuwa muongo.
Mimi sio muongo.
Gai! Hakuna mahali umepitia?
Wapi?
Hakuna mahali umepitia?
Hakuna.
Hey. Oka imwone Ngai wa Isiraeli. Okahenania biũ, unadanganya kabisa. Unafikiria hakuna mahali umeonekana?
Nani? Nilionekana wapi?
Hakuna mahali umeonekana? Mimi nakwambia Jay ni kiboko yao. Jay ni kiboko yao. Na wote wanafanya hivi, wanamulikwa na atakuwa akiwatoa mpaka kule.
Si ndio mama?
We.
Si useme maneno yale unasema.
Niko hapa mambo.
Mimi nakuuliza ulikuwa wapi?
Mimi nakwambia nilikuwa town.
Unajifanya. Ehe.
The whole day.
Ulikuwa town? Are you serious? Ulikuwa town? Niambie tu ukweli kwa sababu nasikia mimi kama nitaweza kutoa hizi nguo. Niambie kule ulikuwa.
Nilikuwa town.
Je, si nikwambia huyu ni hypocrite?
Mama. Mzee, wacha nikuulize.
Nikwambia huyu ni hypocrite.
Kuna hoteli umeingia leo na mtu yoyote?
Hoteli. Hoteli nimeingia, unajua watu wa
Wewe ni governor.
Sawa mama, mzee sijakataa. Wewe umeingia kwa hoteli. Umekutana leo, umekutana na mwalimu?
Mwalimu.
Mwalimu hatujakutana.
Uko sure?
Jay!
Hujakutana na mwalimu?
Je, nilikwambiaje? Ile simu alikataa isaitizime. Si alikataa akasema mimi wa mambo mengi, mimi wa mambo mengi ni wasichana. Na nakwambia hata huko Ulaya uko na wengi wewe, ndio ninakwambia. Na utashangaa sana ukiona kabisa ni mwalimu.
Sema utaratibu. Sasa ukiamuka na kelele
Wacha hivyo unasema hey. Utajua kelele yangu leo ni ya nini?
Hata sielewi unazungumza.
Wewe utajua kelele ni ya nini? Wewe.
Imagine.
Wapi hizo masimu?
Hii mambo umetoa wapi?
Je, hebu muonyeshe yako kwa sababu unasikia kama nitaanza kumgonga mpaka na ukijua mpaka tunaenda mpaka Ngai, tunaenda mpaka kwa msitu usiku na ulikuwa unajua hiyo maneno.
Kwa sababu hii mambo siyaelewi.
Ngoja.
Maneno gani?
Sijui.
Mzee, acha nikuonyeshe.
Si hata ujiulize na ujirudishie.
Hapana.
Maneno gani?
Hii sio wewe mko na mwalimu.
Wapi?
Yaani mpaka hapa hapa uone.
Ndio hii.
Sio mimi.
Huyu ni nani?
Sio mimi.
Mzee.
We mama, unaleta mambo gani hapa?
Mzee.
Ngai.
Unajua naweza kuchapa kwa si ndio?
Nichape.
Unashika
Nichape.
Unamchapa na nini?
kwa sababu yeye hasikilizi.
Okay, hii ni sawa.
Angegoja asikie.
Nisikie nini?
Wewe si umesema huko upatana na mwalimu.
Nisikie nini unadanganya?
Mimi sikupatana.
Sinadanganya. Sinadanganya.
Hii picha mzee.
Sinadanganya.
Eh?
Hiyo ni sura
Ama nyingine.
Mzee.
Wewe ulifundisha uongo. Acha nikwambie ulifundisha.
Gani hiyo?
Si mwalimu alisema jinsi yako.
Sura gani? Wewe mimi inafanana na mtu wa madevu.
Ninasikia kabisa.
Mzee.
Kai, huyu tutauana leo.
Mama tulia tuongee. Mama tulia.
Nani alikwambia hiyo maneno?
Bado unanirudishia.
Okay, mama.
Unanirudishia.
Tulia mama.
Unanirudishia.
Mzee, kuongea.
Wewe ni nani? Kwa
Rudisha mali.
Okay, mama.
wewe
Ama urudishe mali ile ulitoa kwetu.
Please, please.
Nitakuacha naenda Ulaya wewe.
Nawacha ni control tafadhali. Mzee, karibia tu hapa.
Wacha mzee amekuwa hypocrite.
Mimi nasikia sana. Wekelewa maneno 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 ambayo
Anaruka mpaka kitu anaona je.
Nani anakuwekelea mzee?
Maneno sijui. Sasa mumelete mtu mwingine ako na madevu marefu.
Maneno ya mzee ni wewe.
Mimi niko na madevu.
Haya. Sasa, mzee unaruka maneno, si ni wewe?
Hapana.
Ulikuwa umevaa hivi hivi tu mzee.
Hapana, sio mimi. Huyo ni mtu mwingine.
Kai, lete.
Unaona hata haniheshimu.
Sitakuheshimu ngebe na wasichana.
Okay, mzee unajua huwezi heshimiwa juu ya vile ulikuwa situation.
Huyo mwalimu si ndio alikuwa na Derek? Si ndio alikuwa na Derek? Si ndio alikuwa na Derek?
Kwani iko nini?
Gai, hata iko nini? Huyu unaona?
Iko nini?
Madawa amekunywa.
Ni kitu gani umekosa?
Umepewa Gai, umepewa madawa mpaka hujielewi.
Sasa unasumbuka mambo gani?
You are stupid man.
Unatiza ukisumbuka.
Wacha nikwambie vitu gani unanipatia?
Sasa unaenda unatafuta maneno huku.
Kwani nafikiria nimekaa kwako juu ya vitu.
Eh?
Nimekaa kwako na juu ya vitu ama juu ya upendo?
Umekaa kwa sababu ya upendo, lakini
Na ni nini vitu gani unaniambia unaniambia? Kwani wewe ndio mwanaume tu uko na pesa?
kwa nini huwezi kutulia?
Wengi wako nje wako na pesa, wacha nikwambie, na sikaangi hapo nikiwa mjinga sawa? Sikaangi kwako nikiwa mjinga, nilikuwa nimekuheshimu lakini wewe ni bure.
Mimi sio bure, mimi ni mwanaume.
Wewe ni bure kasia. Kwenda mwanaume mwana unahanya, si ndio?
Na mwanaume anafanya vile anataka, si lazima uniambie
Mwanaume ni wa kuhanyahanya, si ndio?
nini.
Mwanaume ni wa kuhanyahanya.
Sio uliniambia umetoka.
Mimi kwa Gai, kile nataka kujua huyo mwalimu ulitoana wapi na mlikuwa mnaongea, nataka details zote. Na mimi usiniambie ati hujui.
Hakuna
Ameongea vitu mingi.
Mimi usiniambia
kitu kama hiyo.
Yeye ndo alimtoa jela.
hakuna kitu sijui.
Na mimi sijui
Unaona hapo ulikuwa umekaa, kila kitu ilikuwa hapo. Kwa hivyo ile maongezi yote mliongea ninaijua. Kwa hivyo niambie tu kweli, niambie ukweli.
nani alikupatia hii maombi, ni nani
Aseme ukweli mama.
Niambie ukweli kama sasa ni nini unanisumbua?
alikupatia? Wewe ndio unanisumbua kwa sababu nasema maneno yale unaongea,
Mimi nakusumbua. Nakusumbua na ulikuwa na mwalimu. Na ulikuwa na mwalimu mahali mlikuwa mmeketi.
nani alikuambia?
Mimi nakwambia mahali mliketi hakuna kitu sijui.
Ni nani?
Vile mliongelelea, mimi nataka uniambie.
Nani alikwambia? Kwa nini uniambii yule alikwambia?
Mimi siwezi nikakwambia, niambie.
Kama hutaki kuniambia unasema nikwambie nini?
Mimi nakwambia uniambie. Niambie details. Kwa nini ulikutana na mwalimu?
Mwalimu tulikutana na yeye,
Aki wewe hivyo nilikuwa nimekuheshimu. Wewe ulikuwa unanikulia jaro.
lakini hatukuongea mambo mengine.
Wewe umekuwa ukinikulia jaro.
Niambie kule mlitoana na mwalimu, na kwa nini mlikuwa mmeketi pale? Kwa sababu hakuna kitu sijui.
Wapi?
Kwa nini uongee ukweli? Kwa nini sasa uongee ukweli uniambie kila mtu, kila tu mlikuwa mnakaa?
Hakuna mahali tumekutana na mimi sitaki
Mimi niambie ukweli, mimi niambie ukweli, mimi nigonge, mimi nataka sasa unigonge.
mambo mengi.
Nigonge.
Kwani ni nini? Mimi sitaki maneno mengi, na hii maneno nataka uniambie ulitoa wapi.
We. Mimi wacha kuniambia ati sitaki maneno.
Kama hautaniambia hii maneno kule ulitoa,
Sitaki maneno mengi. Niambie mwalimu mlikuwa mnafanya nini? Mwalimu tulikuwa kesi hapa.
mimi na mimi hiyo maneno sijui, na sitaki uniulize tena.
Nakuuliza, mwalimu tulikuwa na kesi.
Mzee, si tukae chini tuongee. Si tukae chini.
Akae.
Unaongea nini na mimi sijui imetoka wapi hiyo maneno.
Akae, huyu mwambie akae.
Okay, usimrushe. Wacha mzee buka.
Mimi nitaweza kumrusha.
Okay, mom, tukae chini tuongee.
Sasa ukinirusha na mimi sitakubali hiyo maneno.
Okay, hakuna mtu atakuwa.
Maneno ni yako.
Nimekataa.
Acha nikwambie maneno ni yako.
Na nimekataa na sitasema.
Ni yako. Maneno ni yako.
Mom, fanya.
Either useme, usiseme, nina kila kitu.
Kwa sababu kule umetoa au niambie.
Niko na record. Niko na record mahali mlikuwa mmekaa. Eti nilipata mnapigana high five, tunapigana na wewe.
Tulikuwa tunakaa na nani? Nani alikwambia?
Wewe mzee mkora kabisa wewe.
Yule amekwambia ndiye anataka kuleta maneno hiyo.
Wacha kwanza kuniambia. Dai! Ni wacha kuniambia hivyo mimi.
Hakuna. Hakuna.
Wewe tutakosana, mimi sitaki kukosana.
Wewe unajua unatishwa sana.
Wacha nikwambie kama hutapigia huyo mwalimu simu.
Siku hizi naona unatishwa.
Wacha nikwambie kama hutapigia huyo mwalimu simu.
Kwa sababu hii maneno umetoa wapi na hutaki kuniambia?
Kila mahali urudishe. Mimi nakwambia, kai, kai.
Mom, mzee, hebu kaa.
Unaweza kuongeleza mzee namna hiyo?
Mzee gani?
Eh?
Mzee gani?
Wewe hujui mimi naheshimiwa sana.
Bwana hiyo heshima.
Mimi sio mtu wa kuongeleza mambo kama hiyo.
Hiyo heshima umepewa huko mbele. Hiyo heshima umepewa Kenya. Mimi hautaniletea heshima ya upuzi.
Hata hapa mmenileta, sifai kuwa mahali kama
Unasikia? Siwezi nikakuwa na upuzi na wewe.
mimi.
Nakuuliza mwalimu ulikuwa mnafanya nini?
Hiyo maneno unaongea lazima uniambie mahali umetoka.
Mwalimu huyo ndiye alikuwa na mtoto wako. Yaani huna akili. Hauna akili hata unaenda nje huwezi kutafuta wanawake wengine.
Sitaki kuambia hiyo.
Nichukue, oh, hutaki, nataka ule alikula mtoto wako.
Nimechoka na maneno ya kila siku.
Umekula ndia siku sahani moja na mtoto wako.
Kila wakati unaniambia hii, unaniambia hii, na uniambii mahali umetoka.
Acha! Wacha najua wewe ni hypocrite.
Mom, usinipigie huyo mama.
Kai!
Ndio yeye anakataa.
Wewe jaribu.
Acha kuniongelesha mimi.
Wewe niambie kule umetoka.
Nipige, nataka kwanza unipige, nipige.
Ah, mama. Usimpige, kaa tu. Kaa hapa. Kuja ukae chini please. Kuja ukae chini please. Kuja ukae chini. Sasa hiyo mambo mkishinda mkivurugana hivyo nyinyi ni
Nasema nipige. Kai, nipige, nipige.
Wewe unaona naamka.
Mama achana. Tulia mama, tulia tu. Niulize mzee, tuongee reality.
Nani hana hata heshima kuna.
Tuachane mambo.
Wacha kuniambia mambo ya heshima.
Okay.
Angeniongelesha kwa heshima.
Oh, nikuongeleshe kwa heshima kwa sababu ya umalaya. Nini?
Mimi sio mtu wa kuongelezwa mambo hiyo.
Okay, mama.
Hata kunileta hapa kila mtu anajua.
Heshima ni yako. Heshima ni yako, sawa? Utamulikwa na hii kamera. Uonekane gavana mkubwa. Wanapigania kazi wake na mtoto wake.
Inaonekana wewe una mambo yako.
Oh, hata una akili. Una akili.
Nimepata ndio mlikuja kunianika huko.
Kuanika mzee.
Huyu nakwambia huyu ako sawa. Kwa sababu ulikuwa umejifanya.
Wewe ndio unaambiaga bibi yangu mama kama hiyo.
Unajua wewe. Unajua wewe acha kusema bibi yako, bibi yako gani?
Inaonekana kila mahali naenda unanifuata ndio uone sasa.
Na atakufuata mpaka kule chini ya kitanda.
Sijakufuata.
Atakufuata.
Kwani vijana wa siku hizi hawaheshimu wazee?
Yai. Unasikia tukurane makofi, anipiga ama tufanyane nini?
Please, kaa. Mzee, kaa chini tu please. Please. Okay. Mimi
Usijifanye daktari. Hautaki kufanya kitu. Pole.
Sikia akisema.
Lakini nonsense.
Mimi siwezi kufurahi. Siwezi kuvumilia mambo kama hiyo.
Jaribu kutoka hapa, utarudisha mahali yetu.
Na sitaki kumjua msomo.
Jaribu kutoka hapa. Kaa hapa mpaka mwalimu apigie simu. Kaa hapa mpaka mwalimu apigie simu.
Ala?
Niko hapa, nipige, niko hapa.
usimpige mzee.
Tampiga huyo.
Usimpige. Ama mama usimpige.
Tena naye nipige. Si nipige.
Kaa tu chini. Kaa tu chini.
Wacha nimchape kofi moja.
Wacha nipigie huyu mwalimu.
Hey.
Nimuulize.
Wanyamini tuko nukumenya ndevu.
Simu yangu haja block.
Huyu mwalimu nilikwambia ni mwalimu criminal.
Ashiki simu.
Si labda najua tumejua.
Si labda. Si anajuanga ni mofaya.
Mzee, tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli.
Yaani anakataa mpaka kwa simu anaonyeshwa hivi. Anaruka.
Anasema ati huyu ni mzae, ni mtu ako na mandevu.
Kwa sababu yeye ni kijana, yeye ni kijana. Kijana. Hamana madevu, wewe ni kijana.
Wewe wacha kuniletea hiyo mambo.
Wewe ni kijana.
Hiyo mambo sitaki kusikia.
Si utasema?
Wacha huyu.
Sitakuacha na mwalimu. Nitakuacha na mwalimu. Vile ulikuwa unasema, niliona ukimgonga high five. Unasema utamnunulia magari.
Hello. Mwalimu, vipi? Uko salama eh? Okay. Sasa kuna maneno yametokea hapa katika Mama Derrick.
Maneno. Kwako kunaitenga maneno wewe mwanaume.
Sina kuambia sasa mimi nakwambia kitu inaendelea. Sasa fanya hivi, fanya hivi. Mimi nakupatia tu hint ya whatever ina happen eh. Right now whatever mlikuwa mnaongea wewe na mzee governor pale kwa hoteli mkikula chips, ujue kila kitu ilionekana na kila kitu ilionekana.
Mzee gani na mzee
Governor, governor.
Chips gani na gavana gani wewe? Mimi nimetoka kwangu leo.
Mzee, mama mwambie mwenyewe.
Acha nikwambie we mwanamke.
Hata wewe uko hapo madam.
Niko hapa na kugojea uniambie unataka kuolewa bibi wa pili ama unatakaje?
Na nani ananioa ni Derek?
Wewe wacha kujifanya, hakuna kitu sijui.
Unajua nini Derek wako kwani ameoa?
Mimi sitaki wewe sasa umeachana Derek uko kwa baba yake na nataka ukuje tu turusuluhishe maneno. Na mimi nitakuachia huyu, mimi nitakuachia. Mimi nitakuachia huyu mzee, sawa?
Haya, nikuulize, aha, ukimuuliza maneno alitoa wapi? Kuna mahali penye ulimwambia yeye ndo alikutoa, unajua yeye ndo, tunajua yeye ndo alikutoa jela.
Imagine.
Tunajua plan yenye Tunajua plani yote yenye uko nayo.
Mtu mwingine wa kunitoa jela.
So it's either ufike hapa kwa ofisi ama sio hivyo basi kila kitu tu, everything mlikuwa mnaongea pale it was recorded. Okay?
Ati wewe ofisa. Ni nani alirekodi? Tulikuwa wapi? Mtu mnajuanga mshene.
Hamkuwa kwa hoteli, mlikuwa wawili mkila chips.
Tukikula chips wapi?
Mkisalimiana high five.
Mkilishana chips.
Vile uliona mzee ni mzuri.
Aki si mtanifanya nikufe.
Sasa wewe
Utakufa ukuje tu kufia hapa kwa J.
Okay. Sasa mnatakaje?
Mzee ako hapa na anasema ni uongo.
Kuja kuja.
Fanya hivi kama kabisa unajua si uongo ama ni uongo ama ni nini, na ujue hii ripoti yote niko nayo. So kuja kwa ofisi yangu to solve.
Haya, nipatie kitu gani mimi sababu sasa niko soko, niko nimeenda soko kutafuta vitu zangu za kitchen. Ngoja.
Kama hutaki haina shida mzee, tutamuonyesha nini.
Haya, ngojeni kwa 30 minutes time I'll be there.
Sikuamini mimi, lakini sawa. Umemsikia huyo, mimi sijamwamini. Fikiri venye amesikia mzee ako hapa kama hawezi fika. Ni huyu kweli? Sidhani kama ni huyu, ni mtu mwingine. Mzee. Sema tu ukweli. Ni nini ulikuwa unaendelesha pale kwa hoteli?
Huko kwa hoteli.
Mtu anaongeanga ukweli.
Nilikuwa na kazi fulani naendesha pale. Unajua mimi ni gavana. Na gavana anakuwa na mambo mengi. Anakutana na watu wa kila aina. Kwa hivyo nikiwa pale nilikuwa na mambo mengi. Naendelea kupanga pale. Yeah.
So mlikuwa mnaendelea kupanga na mwalimu?
Hatukupanga na mwalimu.
Mlipanga na nani?
Mwalimu tu alipitia pale akakuta ni kuna mkutano.
Mlikuwa mnasalimiana high five kwa nini? Alijuaje uko hapo? Ujue hata wewe unajikoroga.
Mwalimu.
Mwalimu mimi sitaki makelele.
Mimi sijui vile alijua.
Nakuuliza, mwalimu, na mlikuwa mnasalimiana high five kwa nini? Si mwalimu alisema hata utafanya Derrick amtoe ndani, atoe vitu zake, aende akadisi vitu zake. Wewe ukasema utanunulia mwalimu nyumba. Ukasema utanunulia mwalimu gari. Kwa hivyo mimi ndio mjinga wa hapa. Derrick anaenda kwa mwalimu, baba yake anaenda kwa mwalimu, mama anakaa akipigana.
Lakini wacha nikwambie.
Wacha nikuulize.
Wacha nikwambie. Juu hakuna kitu sija, wacha kukana. Recording ziko zote. Vile mlikuwa mnaongea na vile mlikuwa mnasalimiana five, msichana akawa amefurahia sana. Eh? Sasa mimi ujue vile sasa tutakuta.
Wewe unaangalia maneno ile inaongewa na watu ama wewe umechunguza?
Mimi si ile inaongea na si ile inaongea na watu. Niliona.
Uliona ukiwa
Hakuna kitu kizuri kama hizi kamera. Ilikuwa imesetiwa, my dear. Na ukajulikana vile vile unasema.
Hayo ni mambo
Wacha kukana. Sasa useme kitu kingine lakini usikane.
ambayo siyajui. Na sijui umetoa wapi.
Nakwambia useme kitu kingine usikane.
Na yule amekwambia.
Si kuambiwa. Hakuna mtu ameniambia. Nakwambia this camera hata ukiwa wapi utake kujulikana na utake kujulikana vile unaongea.
Na mwalimu huyo unasema.
Yaani unaongea yote mlirekodiwa.
Na hata kama mlirekodi,
Lakini umeamua kuniaibisha. Umeamua kuniaibisha mpaka kwa mwalimu mpaka kwa nani? Ndio ulikuwa unatuambia nyinyi mko na maneno. Kwa hivyo ulikuwa tu unakaa.
Hakuna maneno kama hiyo.
Si ulisema hivyo? Ulikuwa unaniambia niko na mtoto hapa, niko na kidonda, unaniambia wewe ndio uko na maneno na mwalimu, ukajiondoa hata hukumuuliza mambo ya mtoto.
Hakuna maneno kama hiyo.
Thank you.
Hiyo ile wewe unasikia?
Thank you. Thank you. Thank you. Wacha kuniambia tunasikia, wacha kushinda ukiniambia nasikia.
Lakini kwangu mimi, hiyo maneno hakuna.
Wewe endelea kukana, si ndio?
Hakuna hiyo.
Endelea kukana. Endelea kukana, si ndio?
Lakini tunajua ukweli wakati mwalimu atakuja.
Niamini huyo msichana. Mimi naamini hizi.
Kama unaamini hizi, hata
Mimi nataka uniambie kwa nini ulikuwa unasema utamnunulia nyumba? Agoja.
Kuna
Kwa nini ulikuwa unasema utamnunulia nyumba, utamnunulia gari na hata kwa akihaibika ama akionekana akiwa mchafu na hata utachukua Derrick aende akasign vitu zote zirudi kwake. Kwa nini? Wacha heri hata uniambie, heri uniambie mimi naona nilichanganywa. Mimi naona huyu mwalimu alini trick, lakini usiniambie ati hakuna.
Hiyo.
Usiniambie hakuna tafadhali. Kama unataka tukae pamoja.
Mimi nataka kujua.
Kama unanipenda niambie ukweli.
Mimi nataka kujua.
Na kama unipendi juu vitu ziko hapa, niambie nisonge.
Kwa sababu siwezi kujua kitu ambaye sijui.
Na nitasonga. Nitasonga. Vitu ambaye hujui na zinaonekana.
Nataka kusikia
Vitu ambaye hazijui na zinaonekana.
Yule ambaye alitaka kwa na yeye.
Zinaonekana. Vitu zinaonekana.
Ako wapi?
Unangoja mwalimu afanye nini?
Ako wapi?
Ako wapi? Ako wapi? Wacha akuje.
Kama anakuja hapa.
Wacha akuje, wacha akuje.
Tunamsubiri hapa mzee.
Wacha kusema ati mwalimu aeleze.
Kanyana mzee.
Unasema mwalimu aeleze na wewe ndio utaeleza.
Mimi nasema ukweli yangu.
Wacha nikwambie, Jay, leo namwacha na mwalimu na ninasonga.
Kwani iko nini?
Utajua iko nini.
Utakuwa sawa na mwalimu?
Itakuwa sawa.
Utakubali kuacha familia yako mzee?
Itakuwa si unaona vile naongea na kiburi ati ni governor. Wewe, what is governor?
Akiwa hataki kukaa, Tamfanya nini?
What is governor? Bas.
Aende.
Kama hataki kukaa kunyenyekea, unajua huyu ana kichwa gumu sana.
Mimi sina kichwa ngumu. Wewe utaweza kufurahia kama ngoja.
Ukiona
Ngoja.
Anatembea huku nje.
Ngoja.
Kuna kitu kina
Na ngoja, wacha nikuulize.
Kuna kitu iko na shida kwenye
Ngoja. Na mimi kama ngoja, ngoja usikie.
Wewe usikie vile anaongea.
Kama mimi ukinikuta na kijana utaweza kusikia.
Ni baba gani anaongeleza mzee namna hiyo?
Mimi uchungu.
Watu.
Mimi niko na uchungu ya mtoto, niko na uchungu sasa yako, na niko na uchungu vile tulienda kwa msitu, ninaonekana mimi ndiye mjinga hapa, nilikuona hapa kama uji.
Kama ungekuwa na uchungu vile ungefanya. Hiyo maneno ni ya kwetu nyumbani, sio ya watu wengine.
Acha si ya kwetu nyumbani jumeweka mwalimu.
Sasa ukileta
Si ya kwetu nyumbani jumeweka mwalimu.
hata inaharibika.
Kama haungeweka mwalimu, mimi sijai kupeleka kwa kamera. Nimeshawahi kukupeleka. Ama ni wakati kama huu?
Sasa tutajua.
Kuna wakati mwingine nilikupeleka mimi. Mimi naonanga nikishindania na simu zako. Juu mimi najua ni mtu mkubwa. Wewe watu wengi wanakuongelesha. Siwezi nika, lakini kwa kamera nilikuona na mwalimu. Na ndio nataka uniambie kama unanipenda.
Na mimi
Mlikuwa mnaambiana nini na mwalimu?
Sasa ndio unaanza kurudi chini. Mimi ningetaka kujua hiyo maneno ilitoka wapi.
Maneno? Jace mwambie.
Niambie imetoka wapi, ikapika kwako, ilienda namna gani?
Mahali penye mlikuwa kuna fan ambaye anakujua, alikuona kwa video zangu, alikuona wewe na huyo mwanamke mkiwa pamoja.
Kwa hivyo wewe ndio unaharibu nyumba yangu.
Sio mimi mzee. Sio mimi mzee.
Kwa sababu hiyo mambo singekuja uniambie. Kwa nini ulienda kuambia mama?
Sasa ningekwambia si ungenigonga tu.
Je, congratulations. Wacha hata kama nyumba itabomoka, ibomoke nikijua ukweli. Nyoka itolewe huko. Wacha kama nikibomoka.
Kwa hivyo hapa ninaona kuko na mambo inaendelea.
Wacha kama nikibomoka ibomoke. Endelea.
Kati ya nani na nani?
Yeah?
Kati ya nani na nani mzee?
Kwa sababu kuna mtu ambaye anakuletea maneno.
Nani?
Eh?
Sasa nani anaongea na huyu ni mtu akuletea maneno. Mimi nafanya investigation.
Wewe unaletewa maneno hiyo unaletewa.
Na najua na akikuja kuniambia nimeangalia na nimeona ni ukweli.
Unatakiwa kwanza uchunguze.
Nimechunguza.
Mimi hata sikumwambia, nilimtumia tu video.
Sasa ulitumia video.
Si ninaona kila kitu.
Kama ni ya kweli ama ni ya uongo.
Niliona ni ya ukweli, kwani wewe uko na
Unajua siku hizi watu wanakuwa
Uko na photocopy, si niliona niko hivyo, uko hivyo.
Hapana, mimi siwezi kubali mambo kama hiyo.
Mzee, usiende.
Hapana, siwezi kubali.
Enda, kaa chini, acha kujifanya wazimu.
Hiyo hata video ni ya uongo.
Usiende mzee.
Kaa unajifanya uko na pressure, kumbe ni kujifanya.
Kaa chini tu.
Mimi naweza maliza mtu sahihi.
Mzee tafadhali. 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 Itabidi ukae hapo mpaka tumalize hii maneno.
Mimi nakwambia ulisema utanimaliza. Si ndio umesema? Nimalize, niko hapa.
Mama, achana na yeye.
Wacha nimalize.
Achana na yeye mama.
Nimesimama nimalize.
Please.
Kama Derrick alichukua mwalimu. Wakaenda akona mimba, hata mimba si ya Derrick, kasi ya hii mimba ni yako.
Unasikia vile ameniita?
Please.
Nipige.
Mimi naweza kuwa kasia governor mkubwa.
Please mzee. Mzee.
Nipige.
Please. Achana tu na yeye. Achana tu na yeye. Ni hasira.
Kwani unafikiria ati hai?
Ni hasira.
Unafikiria naogopa?
Ni hasira tu.
Hizo ni pressure zako, unajifanya uko na pressure. Sasa wewe si utakufa kwa sababu ule msichana ni msichana, wewe ni mzee mzee, unatumia dawa za ndio ufanye kulala na yeye.